Leo la kuondoka nalo katika zawia yetu hii, la kuondoka nalo ili kusaidia hali zetu za kimaisha, la kuondoka nalo, wiki iliyopita tulizungumzia kushika ndugu au wazazi kutafungua maisha, lakini pia tuliondoka na somo la hasadi na tulieleza vipi mtu ataondokewa na hasadi. Leo mambo ya kuondoka nayo, kwanza hii ni zawia ya dua na mashakiri mbalimbali, kuondosha mambo ya uchawi, mambo ya nini. Leo tutataja tu baadhi ya vitu ambavyo vinasababisha kuturudisha nyuma kimaisha, vinatukung'uta na vinasababisha kufirisika. Hivyo vitu nitataja tu vichache kabisa. Kitu cha mwanzo kinachosababisha kufirisika, wakati wa kuamka jua likakutangulia. Usikubali jua likutangulie likachomoza we bado umelala. Bimaana usingizi wa baada ya sala ya alfajiri unaleta ufukara. Muislamu itakiwa aamke kabla ya alfajiri afanye nyiradi, na ile pale ukiamka kabla ya sala ya alfajiri kuna fadhila za kusoma suratu Yasin. Man qara Yasin, atakayesoma sura hiyo mwanzo wa mchana, tabu zote za siku nzima Mwenyezi Mungu atamsaidia nazo. Atakayesali sala ya asubuhi pamoja na jamaa, fahuwa fi dhimmatillah, atakuwa katika dhima, ulinzi wake Allah. Lakini pia atakayesali sala ya ishraq, ukipenda iite dhuha, kile kipindi jua limechomoza, biqadri rumhin, kiasi cha upinde, ukisali rakaa mbili ukaongeza mbili zingine zikawa nne, utapata ziada ya riziki. Kwa hiyo kitu cha mwanzo kinachosababisha kupata ufukara, kutanguliwa sisi na jua. Itakiwa jua likichomoza sisi tushachomoza mapema. Kwa hiyo hata wewe mmemaliza kusali alfajiri, kuna maana ya kujirudisha kitandani, lakini si maana ya kulala. Na ndio maana ndoto za alfajiri zote nyingi za ubongo na za mashetani ni sawa na wakati mbaya kulala baada ya asiri mpaka magharibi. Hili ni jambo la mwanzo ambalo linatusababisha sisi kupata ufukara. Jambo la pili, kuna babu karahiyatun neema, mlango wa kuchukiwa na neema mbalimbali. Miongoni mwayo ni kugeuza sunna, kuzipeleka mbele nyuma, nyuma mbele. Mfano, kiatu itakiwa uvae uanze mguu wa kulia, ukivua uanze wa kushoto. Wewe ukitanguliza wa kushoto wa kulia, kuna mambo yatakupata katika maisha kabla hujafa. Jengine, watoto wadogo ambao hata ni watoto wako, ukiwa promise utawaletea chochote ili wasikukere, niachie nitakuletea pipi. Wale watoto wadogo kwa sababu hawana madhambi, ile kutarajia kwao, usipotekeleza jambo lile, kuna mambo yatakupata katika maisha yako kabla hujafa. Ni muhimu sana. Lakini pia kula alafu ile ile sahani ni kiburi, unanawa mle mle. Ile sahani ukimaliza kula itakiwa upate sunna ya kuilamba. Lakini pia wadudu kama mbu akikung'ata, kafara yake waue kabisa. Lakini ukimwachia tu, ukimfukuza hivi, huenda na malalamishi, imetolewa kwenye riziki yangu. Uislamu haujaacha kitu. Basi kuna mambo yatakuwa, la sivyo lala na neti ili upate kusalimika. Lakini pia kumdharau mtu ambaye amekupita japo sekunde kuzaliwa bila ya haki. Kimdharau mtu huyo, kuna mambo yatakupata kabla hujafa katika maisha yako. Ni vitu vingi vingi vingi, hadith wala haraj. Ni vitu vingi sana ambavyo vya kuepuka. Lakini pia kuingia midomoni mwa watu kwa ubaya. Maneno ni dua. Na hata wewe umekatazwa kuwapiza piza watoto. Kuna muda malaika wanapita wanakusanya maneno ya watu, hujalia ni dua. Sio mtoto hili halina akili, litafeli tu shule, anaenda kufeli kweli. Maneno hayatakiwi kabisa kuzungumzwa kwa ubaya. Alilaumiwa Nabii Allahi Yakubu kwamba la yahzunani katika qiraa au la yahzununi antadhhabu bihi, mtanisikitisha mkienda naye, wa anyakulahu dhi'be, alafu akaliwa na mbwa mwitu.
Hakukuwa na maneno mengine. Walivyorudi walisema vile vile, tulikuwa tunafanya hivi tukikimbia huku, watarakna Yusufa inda mataina faakalahu dhiibe wama kunta bimuminin lana walau kunna sadiqin. Vile vile alivyosema, walikuja kumwambia vile vile, kama ulivyosema kweli kaliwa na mbwa mwitu mtoto, vile vile ulivyosema. Kwa hiyo pia vile vile na sisi miongoni mwa mambo yanayoleta hatari ambayo tunajiapiza wenyewe, kumwambia mke wako, mimi nakujua wewe hujatulia tu, utaanza uhuni wako sasa hivi. Hakuwa na hiyo fikra, ule uhuni unaanza. Ndo kama wewe mkeo akikudhania hatakiwa aidhihirishe ile dhana. Akikudhania na mtu fulani, wewe nakuona kabisa na yule mwanamke mnavyoendaenda, mimi sielewi, hata kama ni mfanya kazi. Kuna kitu kinaingia kichwani mwako, ala, kumbe huyu mwanamke ana uzuri mpaka mke wangu akandhania. Anaanza kukuingia fikirani kiasi ambacho hukuwa na fikra naye. Basi na wewe pia uwe mwadilifu katika maneno yako. Lakini pia epuka maneno ya kuashiriwa kwa ubaya na watu. Ile watu, huyo bwana, huyo bwana, kwa sababu ya visa vyako, kuna baadhi ya mambo yatakukuta katika maisha kabla hata hujafa, kwa sababu mdomo unaumba, usikubali kuzungumzwa zungumzwa vibaya, na ili isiwe hivi, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Sasa kama imeshakupata, ni sehemu ya kupata hasadi. Hasadi ni kitendo cha kuharibikiwa mambo. Hata ile mijusi kafiri kafiri inasababisha kuharibikiwa mambo. Kwa hiyo kwa kifupi sasa, kujiondoshea hizi hali ambazo zishatupata mwilini ni kuchukua maji ya udhu kwenye chombo cha beseni, tawadha mwenyewe, sukutua, osha mpaka magoti bila hata kuzingatia idadi, kaoge, weka nia ya kuondosha kijicho na hasadi. Inshallah nuru yako ya kimaisha itafunguka upya na utaona kila jambo linakwenda. Watu wengi kilichowazuia ni hasadi tu na kijicho. Hichi kinatupitia kwa sana sana sana. Na alama ya hasadi, alama zake ni nyingi, miongoni mwayo myumbo wa maisha, kupoteza nuru ya uso, kuharibikiwa, kurudi nyuma kwa kasi. Hizi zote ni katika alama za hasadi. Hasadi ni mbaya kuliko hata hayo majini, kuliko hata uchawi. Na unaweza ukahusudiwa kabisa na mtu au ukahusudiwa na jini au ukapata hasadi za mji. Kwa hiyo pia ukiingia miji, wale wasafiri, kila mji una shari zake, kuna dua za kujikinga na hasadi kama hizo. Inshallah tutaangalia wiki ijayo tutaendelea na kitu gani katika busati letu hili. Namuomba Mwenyezi Mungu inshallah khairi atulipe kila la khairi, atuepushe na kila la shari.
Amin.
Baada ya kusema hayo, inshallah tusalini.